Mara kadhaa kwamba ripoti ya uwiano wa sekta ya kandanda itatolewa hadharani mara tu itakapokabidhiwa kwake kwa manufaa ya wadau wote pamoja na Wakenya kwa jumla. Waziri wa michezo alifyata ulimi na kuhepa kujibu maswali ya wanahabari na badala yake kumpa fursa mwenyekiti wa kamati hiyo Vimal Shah kutoa mapendekezo.
The ministry should also invite as moderators and facilitators of the discussion various international resource persons from, example, could be Brazil, could be England, could be other places, where how they manage football needs to be brought out as a model.
Hata hivyo, kamati hiyo iliyojumuisha mwanariadha mkongwe Kipchoge Keino ilionekana kushindwa kutambua masuala nyeti yanayokabili kandanda humu nchini, kama vile ni nani wa kulaumiwa kutokana na matatizo yanayokumba sekta hii, ni kampuni ipi kati ya KFF na FKL iliyo na mamlaka halisi ya kuendesha shughuli ya kandanda nchini, na jinsi gani sekta hii itaunganishwa na kuwa kitu kimoja. Badala yake, masuala ya fedha ndiyo yaliyotambuliwa kama chanzo cha malumbano.
In order to resolve the root cause of revenue collection today, its accounting and bring in transparency, we recommend either one, all revenue collections of sports events be collected by a new commissioner of sports revenue to be created under the Kenya Revenue Authority.
Hata hivyo, ilibainika kwamba kesi iliyowasilishwa na KFF katika mahakama ya kimataifa ya kutatua masuala ya kimichezo huenda ikaathiri utekelezaji wa mapendekezo ya ripoti hiyo. Hata hivyo, Waziri Hellen Sambili, ambaye siku za hivi karibuni amekumbwa na tuhuma za kukosa kutoa uongozi katika idara ya michezo, alikosa kufafanua iwapo wadau watakabidhiwa ripoti hiyo na iwapo atatoa mapendekezo hayo hadharani ili yajadiliwe kwa kina na suluhu ya haraka ipatikane.